Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amepinga pendekezo la Rais wa Marekani Donald Trump la kutaka nchi yake ichukue udhibiti wa eneo la Ukanda wa Gaza na kisha kuwahamisha wakazi wote wa eneo hilo, kama inavyoeleza taarifa hii.
Kauli ya Umoja wa Mataifa imefuatia taarifa ya Rais wa Marekani Donald Trump katika ikulu ya White House aliyoitoa siku ya Jumanne akiwa na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alipopendekeza mpango wa kumiliki wa kuchukua eneo la Gaza, hali iliyopingwa kimataifa. Hata hivyo, matamshi hayo ya Trump si ya kwanza, kwani katika siku za hivi karibuni amekuwa akiwataka wakazi wa eneo hilo la Gaza lililoharibiwa na vita kuhamia nchi za Jordan na Misri. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema katika hotuba yake mbele ya kamati ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia haki za Wapalestina kwamba ni haki kwa Wapalestina kuishi kama binadamu katika ardhi yao. Guterres, licha ya kuonyesha wasiwasi wake juu ya kufifia kwa uzingatiaji wa haki na unyanyasaji kwa Wapalestina, amesisitiza kuwa haki ya kuishi katika eneo lao haiwezi kukiukwa. Guterres ameongeza kuwa hakuna kilichohalalisha shambulio la Hamas la Oktoba 7 mwaka 2023 dhidi ya Israel ambalo lilizusha vita huko Gaza, lakini uharibifu mkubwa uliofanywa wakati Israel ikishambulia Gaza kulipiza kisasi haiwezi kuhesabiwa kama haki. Hashim Kusaga, Azam News.